Guys, mnajua mi nimekaa hivi na nikaanza kujiuliza hii mission itakamilika kweli watu wangu? Mbona imeanza kukaa ni kama ngumu, imeanza kukua ngumu tena? Is this mission going to be accomplished? Lakini tuambiane ukweli. Juu yani ni mission ambayo imetake so long. Na mahali ambapo tulikuwa tumefika tumeanza kuona mwangaza, tuko like sasa mambo inaenda kuwa vizuri nini nini. Ndio hao wenyewe wameanza ku disagree wenyewe kwa wenyewe, wameshindwa kukubaliana ama kuelewana wenyewe kwa wenyewe, guys. Sasa na ndio mimi najiuliza, just hope nini inasikika. Just ndio najiuliza, sincerely speaking, is this mission going to be accomplished? Ama itakanzoliwa tena wa plan vile wataianza? Juu unajua wanasemanga kama mmekubaliana muondoke watu wawili ama watatu ama kundi fulani kwenda kufanya yani kushughulikia jambo fulani, inafaa muelewane, muende kwa pamoja. Hii ni mambo ambayo imeandikwa hata kwa Biblia. Wawili watatu watakapokutana mahali kwa ajili yangu nitakuwa pamoja nao. Sasa mimi nimeanza kujiuliza, how is this mission going to be accomplished? Juu yani katikati ya Freddy na Bravo. Sasa kwa for now, kwa saizi ni nani ndio kusema? Ni nani anafaa kusikiza mwingine? Juu unajua sasa hii kitu imeanza kuleta confusion. Ni nani ndio anafaa kusikiza mwingine katikati ya Frederick na Bravo? Juu Bravo ni mahabusu, ni mfungwa. Mkumbuke hilo. Kando na kwamba yeye ndio sasa amekuwa yeye ndio analeta vurugu na fujo, inafaa mjue kwamba yeye bado ni mfungwa. Hata akiwa pale kwenye mission, akiwa anaenda huko kuonyeshana huko, yeye bado ni mfungwa, atawachiliwa, atawekwa huru. Na ndio unaona ameanza kuanza kudisagree na polisi wake, mkubwa wake. Juu sasa huyo ndio ni kama polisi wake. Yeye ndiye amemshika, yeye ndio polisi wake. Unaona? Sasa polisi na mahabusu wakikosa kuagree, hii kitu inaenda kuwork aje? Does it mean mission ikatwe? Huyu aregeshwe ndani kwanza, ashike adabu, ndio mission ikuje endelee, ama kutaendaje? Hii kitu, yani hii nini imeanza, mimi sielewi. Huyu arudishwe ndani, guys, mnaonaje? Huyu arudishwe ndani kwanza ashike adabu ndio akuje endelee na mission. Akisharudi form. Ama ni Frederick arudi chini, anyenyekee, amsikize. Juu kumbuka kwenye wanaenda Frederick hajui huko. Frederick hana clue, hana copy. Hajui kunakaa aje, hajui kutatokea vipi. Juu kama angekuwa kona form, angehitaji Bravo kwenda mahali pale. Hiyo ndio point number 1. Angekuwa anajua vizuri ni wapi Charles na Ibrahim wako exactly, angehitaji Bravo. For him kuhitaji Bravo, it means hawajui Charles na Ibrahim wako wapi. Sasa mwelekezi mkuu, director wao ndio Bravo. Bravo anajua hizo chamber zote. Anajua hizo territory zao magaidi zote in and out. Anajua hayo maimaya zao, penye wanakuanga, penye wanajificha, kazi wanaanza saa ngapi, wanafunga saa ngapi, na wanafanyanga wapi. Bravo anajua. So the only person mwenye ako na information, a very clear information kuhusu hii mission au kuhusu Charles na Ibrahim ni Bravo. Sasa wakifika mahali waanze kukosana na nani? Na Frederick, who is going to direct them? Tuseme saizi Bravo akasirika, aseme mimi nirudisha ndani, siendelee na hii kitu yenyu, sitaki. Ni nani atawaonyesha penye Ibrahim na nani wako, Ibrahim na Charles wako? Si watarudi tena kuomba, waanze kuomba. Na saa hii sasa nani amejitolea kuwaonyesha juu anajua huko.
Anajua wako wanakuanga kwa hii nyumba masaa fulani, wanakuwa kwa hii kichaka masaa fulani, yani ni kitu ambayo amekuwa huko anaelewa. Sasa akikuwa mkali, akiwaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, anajua ni nini anaongelelea. Lakini penye wanakosa kwa akili mostly venye nimeona kwa hiyo video ni wakati ambapo Bravo anashikwa na hasira, anasikia kuwakonga hawa magaidi. Anawasikia kuwakonga, kuwa discipline, yani akijaribu kuimagine maybe ile kitu amepitia au yote yenye amekuwa nayo amekuwa through kwa sababu ya hiyo kikosi, anasikia kuwapomoa, anasikia wapomoe tu story ishe. Na Fred naye anaangalia akiwapomoa itakuwaje? Si makosa itakuwa kwake na senior, makosa itarudia yeye na senior juu itasemekana wamekonga mtu wameua, ama wamekonga mtu kinyume na sheria. Mtu akiwa na makosa anasema ashtakiwe, haisemi auawe. So Fredrick yeye anatetea kazi yake pia. Juu anaona hii kitu huyu akiuawa kutakuwaje? Pia senior na hizo kamera zake, mtu auawe live on camera, itakuwaje baadaye? Si watasema wameua? Na ni nani atabeba hiyo mzigo? Si ni wao? Na Bravo yeye anasema ondoeni hawa watu mara moja, tumalize shughuli. Hatuwezi pambana nao wote hivi. Tupakisha mmoja kwenda na yeye. Unaona? But then unaona watu wengine wengi hufanya hivyo commission zao. Kama vile akina Stano, unaona? Wao hufanya hivyo commission zao. Kama umeshika magaidi watano, unabaki na mmoja mwenye atakuonyesha, hao wengine unamalizana nao. Unaona? Sasa Bravo alikuwa anaongelea kitu kama hiyo. Let us finish them, let us tumalizane nao, story ishe, we continue with our journey. Wamekosa kuakili kabisa. Sasa mfungwa amekuwa mkali kabisa kwa polisi. Polisi naye amepita amesema kama ni hivyo, mimi nitawachia hii kitu mfanye nyinyi wenyewe, maana sitaki. Sasa kazi nani ndio wasikizwe? Wasikize Bravo ama wasikize Fred or wasikize Debbie? Na si hao watu wamekuwa mamitume. Mbona wanakosa kwa akili sahi na hata Mungu amewanenea few minutes ago? Mliona kwa vitu za jana. Juu hizi video zenye zina play sahi msifikiri za leo. Hizi ni video za jana ama juzi ama yani zilirekotiwa long ago. Zinafuatana ni ile yani katika ile kiwango process ya kuedit na nini na nini ndio zinakujanga late, lakini ni kitu ilishafanyika. Na hiyo mliona kwa hiyo vitu vingine wakikuwa manabii wakinena. Sasa wananena leo, kesho wanakosa kwake. Mungu anawanenea leo, kesho wanakosa kwake. Hiyo ni shetani kani na waandama. Hawa watu wanaenda kupatikana aje kama watakosa kuelewana saizi? Si wanazidi kuhatarisha maisha ya Charles na Ibrahim. Mimi ningeomba wakae chini waelewe, waelewane ni nani atasikiza mwingine. Fredrick asimame kwa kazi yake, Bravo asimame kwa kazi yake, Debbie kwa yake. Ya Bravo ni kuwaonyesha kitu ilifanya atolewe ndani, ni kwenda kuwaonyesha. Aende awaonyeshe himaya za watu, chemba zao, pia hii ndio maeneo guys wanakuanga hapa. Na wafanye kazi kwa pamoja, hii shughuli ishe. Juu sasa wenye wamebreak kazi kidogo ati sasa wacha tutulie juu kuna disagreements. My friends, hii kitu itaisha when? Itaisha lini? Na kwenye wanapishania huko, kumbuka si kwa nyumba, ni kwa msitu. Very dangerous place. Kwenye wanaweza tu hiyo kelele yao isikike kuja wafinywe ridhe mambo ishi. No. Hata kama wako na yao hapo ama hawana, huwezi jua. Magaidi kuja kama watano, wote wako na punde. Ni nani atasikiza mwingine? Si ni wao itabidi wamesurrender. Watasurrender kwa... Na pia Bravo achazoea kufanya vitu kwa upole. Yeye amezoea maisha kiukaidi ya kupomoa mtu, kuvunja vunja, yani kumalizana na mtu mapema, asubuhi na mapema, unaona? Hiyo ndio life yenye amekuwa amezoea akiwa huko. Hiyo ndio maisha alikuwa amezoea. Hawananga hizi kupembeleza tu, wacha pole pole, wacha tutumie huyu kutusaidia kupata yule, wacha tusonge pole pole vile Fred anataka hivyo. Achi wacha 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 usimkonge. Mimi najua kile nafanya, ngoja. Bravo hajazoea vitu kama hizo, anataka kumalizana na watu asubuhi na mapema, apate mtu amkonga, amnyoroshe, atoe information by force, story iishe. Sio hiyo ya kupembeleza kupaka mtu mafuta. Ati tukimkonga hata tuambie. Unajua wamezoea kukongana ngumi, kupimana weight kila saa, unaona? Sasa ndio unaona mambo kidogo agreements, kuelewana imekuwa ni ngori. Lakini naomba warudi kwa drawing board, Waelewane, wasolve hii issue ndio mambo iishe. Anyway guys, kama ni mara yako ya kwanza kutana na video yangu, naitwa Debby, na kuomba kwamba ukachukue time yako kusubscribe kwenye hii channel na nitashukuru sana. Na kwa wale ambao ni my returning subscribers, my loyal fans, I say asanteni sana. Hapa umbali nimefika, bila nyinyi singefika. Mungu aishie juu mbinguni awabariki tu sana. Niko na mambo mengi ambayo tutashare na nyinyi, so stay tuned, usiondoke. Place ni hiyo, check on me kila sana wakati unapo turn on notification bells, whenever I post a video utakuwa unapata notification ya kwamba nimeposti. So ndio nawaomba msubscribe tafadhali na kucomment pale, comment pale unaeleza maoni yako na kulike. Wakati una like pia inafikia watu wengi. Mungu awabless na watende wema. Kama ni mchana mshinde salama, na kama ni usiku mlale salama. Kama ni asubuhi, basi wale wako majuu muwe na asubuhi njema, na Mungu wa amani awatende wema. Nawapenda sana na upendo wa Mungu. Shalom. See you in the next video.